Kanene pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako wewe mwenyewe. Niliyesimama mbele Bwana, ninaomba ukanitumie tu kama chombo ili watu wako wakaweze kupata neno lako. Natangaza uwepo wako mahali hapa, natangaza ukuu wako Jehova, ushuke mwenyewe na ukapate nafasi katika ibada hii. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba usalimie jirani yako, mwambie umesalimiwa na Centrine. Centrine ndio amesimama mbele. Nataka kushukuru Mungu, ninajua wawili watatu mahali hapa. Kwa hivyo mimi si mgeni hivyo. Nimetoka Mother Church ACK Mikindani na nashukuru Mungu kwa mwaliko ambao nilipewa na Mama Millicent. Aliniambia tu Centrine utakuja kuhubiri, wala hakuniambia kwamba ninaweza jitetea. Ikabidi nimwambie Mungu nipe nguvu na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata asubuhi amenipigia simu akaniambia ushafika, nikasema bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yuwajua nimefika, na nataka kushukuru sana mchungaji na viongozi wa ibada na mchungaji wetu ambaye wamenipa ruhusa kusimama kwa hii madhabahu pamoja na wazee na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba mimi ni wa maana sana wala niko na kiwango kingine cha upako, la, hapa tumekuja wote hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Sote tumekuja hospitalini tutibiwe na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mothering Sunday, lakini pengine wengine watasema kwa nini sasa wababa wakuje leo? Licha ya kuwa ni Mothering Sunday, ujumbe huu ni wetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mama, uwe baba, uwe kijana, uwe mtoto, ujumbe wa Yesu Kristo ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitasoma kwa haraka sana kitabu cha Isaiah ambayo tulisomewa. Isaiah mlango wa 43. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni kuanzia mstari wa 5, lakini mtaniruhusu nianze chini kidogo, mstari wa kwanza ili tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Israeli kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nimetoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mali inasisitiza, kuna sababu kwamba atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. 5 linasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, nataka usikize hiyo mlango mstari wa 7, kwamba kila mmoja Aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Huyo ni Mungu. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au wasikie wakaseme ni kweli. 10 inasema kwamba ninyi ni mashahidi, ambayo mstari huu wa 10 ndiyo mwongozo wa wamama siku ya leo, ya kwamba ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua. Mashahidi na watumishi aliyewachagua Mungu, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi, naam mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwingine. 12 yasema, na nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Nataka kuruka nifike 15 ambayo inasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya kinazungumzia kuhusu safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kutoka nchi ya Misri, nchi ya utumwa, wakielekea katika nchi walioahidiwa na Mungu. Katika safari hiyo kulikuwa na mambo mengi walioyapitia ya kuvunja moyo. Wakatatizika akili zao wasijue watamrudia nani. Ilifika mahali mpaka hata walalamikia viongozi wao wakisema, kwani kule ulikotutoa hakukuwa na makaburi hata tukazikwa pale. Especially walipofika katika Red Sea, wakitaka kucross, wakiangalia nyuma kwamba kuna wa Egyptians wanawafollow. Wakaangalia sasa hapa mbele ni maji, nyuma kuna tunafuatwa. Wakalalamika sana, lakini katika hali hiyo Mungu mwenyewe alijidhihirisha, akatengeneza njia na wakapita salama. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasema kwamba tunatafuta mama ambaye ataweza kuleta upatanisho kupitia kwa maneno na kupitia kwa matendo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mama ni nani. Pengine nianzie pale. Mama ni mama, si ndio? Ama kuna definition nyingine? Mama atabaki kuwa mama. Mara nyingi tunajua kwamba kichwa cha boma ni nani? Baba. Na shingo ni. Kwa hivyo shingo isiposhikilia kichwa vizuri, hiyo kichwa itakuwa inalegea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tumewahi jaliwa kupata kuona mtoto ambaye katika maumbile yake hakuweza kuumbika vizuri, shingo likawa liko kidogo lina tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtoto yule yuko na shida hata ya kusimama kuangalia, maana yuko kichwa ni kama hakina mahali pa kuegemea, litaanguka kila wakati. Kwa hivyo mama ni muhimu sana katika familia, katika jamii, katika taifa na katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi Biblia inasema kwamba utawajua kwa matendo yao, sio maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua Centrine ni nani, tafuta mtoto wa Centrine, muulize mama yako ni nani. Utapata ushuhuda kamili. Sio ile nitakwambia hapa. Si ndio mama? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua Kwamba Mama Joyce ni nani, tafuta mtoto wake akwambie mama ni nani, kwa matendo yake na maneno yake na mwongozo wake katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaambiwa kuhusu kitabu cha Isaya, hii ina ujumbe mkubwa sana kwa wamama siku hii ya leo. Ujumbe wa kwanza ni kwamba tusiogope. Mwenyezi Mungu anatupa faraja. Anatuhakikishia kwamba licha ya kuwa tutapita katika hali ngumu kimaisha, hali ngumu kifedha, kibiashara, katika ulezi, tusiogope maana atakuwa pamoja nasi. Sema amen. Hii ni hakikisho. Katika mstari wa 5 anasema kwamba usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Huenda ni ngumu, hata pengine kwa roho unasema wewe unajua yale ninapitia, lakini mimi nakwambia inasema usiogope, maana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika kitabu hiki cha Isaya tunaonyeshwa kuhusu ukombozi wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Atatukomboa. Maana amesema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, hayatakumeza, hata tu miale ya moto haitaweza kukuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba atatukomboa na yale yote ambayo yametuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaongea Greek. Sijui kama tunapatana. Chief anaweza akakupa security. Hata walete afisa wa polisi wakae pale watakupa security, lakini ya Mungu ni zaidi ya hiyo. Atakutoa mahali pale. Chief anaweza shindwa kuzima moto yenye inataka kukuchoma, lakini Mungu atasimama pamoja nawe. Hiyo ndio ukombozi tunaupata katika kitabu cha Isaya. Na pia anatupa ahadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuahidi atatembea pamoja nasi. Na kuna urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu anatuambia kwamba yeye atakuwa mlinzi wetu. Kwa hivyo mama uliyeko mahali hapa, kumbuka kwamba Mungu anakwambia yeye ni faraja yako. Licha ya yale ambayo unayapitia, yeye ni faraja yako. Ukombozi utapatikana kwake. Na ahadi yake ya ulinzi iko pale pale. Na mwisho atakupa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi tuliposomewa inazungumza kuhusu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Yazungumzia kuhusu msamaha wa dhambi. Alisema, nakiri dhambi zangu dhahiri mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuyaficha makosa yake. Ukitambua kwamba Mungu ana uwezo wa kukulinda, hautaficha yale ambayo unaona ni makosa umenena, umetenda, umefanya mbele za Mungu. Utakiri hadharani, maanake unajua atakusamehe na atakusamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika msamaha, tukienda katika Wakorintho, alituambia kuna upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho tumekisoma leo, Wakorintho wa pili mlango ule wa 5, unatufundisha kuhusu upatanisho. Kwamba Yesu Kristo alijitwika dhambi zetu, akajitoa kwa kifo ambayo ni aibu, ili kwamba alete upatanisho kati yako wewe na mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ningeambiwa niife kwa ajili ya familia yangu, pengine ningefikiria kwa nini iwe ni mimi. Lakini Yesu hakuangalia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa mwenyewe, akakubali kubeba msalaba, kifo cha aibu, na akaleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika huo upatanisho tulipewa kazi ya kuwa wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wababa na wamama tulipewa kazi ya kuwa wajumbe, maana hakuna tena upatanisho mwingine utakaofanyika. Ile ile ilitosha kumaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi sasa ndio tumebaki na kazi ya kuwa wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma katika Mathayo mlango wa 3, mlango wa 5 mstari ni wa 16. Matthew chapter 5 verse 16. Sijui kama kuna mwenye amepata kwa haraka. Matthew chapter 5 verse 16.
Nasoma.
Yes.
Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama, kwa sababu tumeitwa kuwa wapatanishi. Wapatanishi tuwe katika matendo yetu. Nilitangulia kusema kwamba ukitaka kujua Centrine ni nani, uliza mtoto wake akupe ushuhuda. Kwa hivyo wakati tumeitwa, nuru yetu na iangaze. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukiwa umekubali kuwa mpatanishi mama siku ya leo, matendo yako yataangaza na watu wataona matendo yako, sio maneno tu. Kwa kizungu inasema let your light shine before others that they may see your deeds and glorify your Father in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama, matendo yetu kuanzia nyumbani, wacha yamtukuze Mungu. Tunavyolea watoto wetu, wacha tuwakuze kwa njia ambazo zinamfaa Mungu, tuwalete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kisha ikifikia wakati wa kubatizwa, wacha waje wabatizwe ili wainuke na ule uofu wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kisha tukisoma katika John, 1 John chapter 3 18, 1 John chapter 3 verse 18. Yasema, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Let's not love, my little children, let's not love in words, neither in tongue, but in deeds and in truth. Unaweza sema wanipenda, lakini wewe mwenyewe kama mama unajua kweli kabisa kuna jirani yako pale leo hana chochote chakula, na wewe unayo, utakula mpaka utasaza, itabaki. Umewahi fikiria kusema hii kidogo wacha nigawanye na dadangu? Bwana Yesu asifiwe. Wamama tupo. Inawezekana kwamba tukagawanye kile kidogo tuko nacho ili tukasaidie na wenzetu. Yawezekana? Itawezekana iwapo tutakubali Roho Mtakatifu katika Acts chapter 1 verse 7 akituongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu atakuongoza na utakubali, wakati umekubali kuwa mpatanishi, utafanya. Hata ukiona mwenzako hana nguo nzuri na wewe una yako, unaweza panga ukavaa from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday mpaka mwezi ukaisha. Utasema hii ya kuanzia tarehe 15 kuendelea, wacha nitoe. Kati yetu hapa kuna wengine nguo hazitutoshi, hata mimi ni mmoja wao, Mungu anisaidie. Hazitutoshi lakini ziko tu kwa kabati. Si ndio? Wamama, si ndio? Mama Joyce, ni ukweli? Mchungaji, si ni ukweli? Lakini kuna dada yako ako hapa hapa kanisani, wamuona na ile ile dera akija nayo kuanzia Jumapili ya kwanza, ya pili na ya tatu. Imekuwa kama uniform yake ya kuvaa kanisani. Toa moja. Toa hiyo moja. Tena unayoipenda. Mimi kuna nguo moja nimeiweka, nilikuwa nasema nitapungua na sioni nikipungua. Hii Lent inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii Lent, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni wakati mzuri sana wa mothering, ni wakati wa Lent. Wakati ambapo tunafaa kuwatembelea na kuwajua wenzetu wako vipi, wanaishi maisha vipi, wanaumia wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Evangelism imetangaza kwamba kutakuwa na door to door. Chukua hiyo nafasi mama, hata baba, chukua hiyo nafasi. Ukiona kuna shati nyingi tu na zimekaa mpaka mende wameanza kutembelea, toa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zangu zitakuja kwa punda. Bwana Yesu asifiwe. Itakayemfaa na imfae. Maana haina maana ikae na ikae na ikae haivaliwi. Chakula umepika wewe leo, umebahatika ukapata papa ni wawili, vipande viwili, na mwenzako ametengeneza chumvi na kitunguu na limao. Wajua wengine tukisema hivyo pengine unaona haiwezekani. Inawezekana. Kama unaogopa kwenda kwake, mwambie njoo leo na familia yako tukule kwangu. Hiyo ndio huduma ya matendo na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huduma ya matendo na maneno, kwamba watu washuhudie wakasema kama si fulani. Na usichukue huo utukufu, wacha utukufu ukamrudie Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasaidia usingoje kushukuriwa, mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama tujifunze kwamba katika wakati huu ambapo tunafanya kazi ya Mungu tu wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa tuwe wapatanishi katika kazi ya Mungu. Tuwatembelee wale ambao wana uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi shuhudia jirani yako kwamba umeokoka, hata na baba? Umewahi alika mwenzako ukasema twende leo katika kanisa letu, na atakufuata iwapo anaona matendo yako yanaambatana na yale ambayo unasema. Lakini kama unasema twende, lakini jana ulikuwa unatukanana na jirani urongo, si ndio? Atasema kama huyu ndio Mungu mwenye ulikuwa unasema na jana ulikuwa unataja mambo makubwa makubwa pale, huyu ni Mungu yupi? Wacha wewe uwe ndio chombo cha upatanisho mahali pale. Ukiwa na vita, wewe simama katikati, sema jamani, wacha tukae chini tuone shida iko wapi, tutatue, tusilete mambo ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio Mungu ametuitia. Wakati unaona watoto wa fulani wamekosa kwenda shule, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kumnunulia suruali ya kwenda shuleni, si ufanye hivyo. Baraka zinatoka mbali. Nikisimama hapa, I'm a product of community help. Bwana Yesu asifiwe. Kama si community yangu singekuwa hapa nilipo leo. Hata pengine hicho Kiswahili ningekuwa sijui, ningekuwa najua Kiteso. Lakini Mungu aliguza watu kwa kanisa la Anglikana, ndio maana nikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Umaisikia mtu amechangiwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, wanarudi tu kwake. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufanye kazi ya Mungu wa mama, tuwe viongozi, tuwe barua ya kusomeka. Na mwisho wa Galatia mlango wa 6 mstari ni wa 10. Namalizia pale. Galatians chapter 6 verse 10. Yasemaje? Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatende watu wote mema. Nataka kurudia pale. Kwa hivyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatende watu wote mema, na hasa jamaa waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze huduma wetu Yerusalemu, kisha tupanue mabawa yetu yakisonga. Simama kwa miguu yako miwili. Nataka umwambie Mungu jambo. Pengine kuna mahali uliona kwamba ulilegea, lakini umekumbushwa leo ya kwamba wewe ni shahidi.
Mwambie Mungu jambo ili kwamba akuregeshe mahali pale. Na ana sababu ya wewe kuketi mahali hapa kusikiza neno hili. Uwe baba, uwe mama, uwe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vijana, kazi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba, uishie na kutawala milele, asante kwa ajili ya neema yako ambayo umetukirimia tukaweza kusemezana pamoja pitia katika neno lako, Mfalme wa ajabu. Asante kwa kutukumbusha, kutuonya na hata kutufundisha. Tusaidie neno hili likapate nafasi katika maisha yetu, e Bwana, ili siku zote tuwe barua za kusomeka na tuwe katikati na karibu kusaidia wale wa karibu nasi, Mfalme wa ajabu. Tupe Roho yako Mtakatifu ili kwamba katupe mwongozo katika hali zote. Yote haya ni kwa utukufu wa jina lako wewe mwenyewe. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.